Habari za leo ndugu zetu wapendwa wa Tanzania wenzetu popote pale mlipo Tanzania na nje ya Tanzania. Kama mnavyoziona hizi ni gari ya Tanzania, kama hii ni Global Loaders Enterprises, sawa, ina plate number ya Tanzania. Na hichi kioo mimi ninachoonyesha hapa sio kwamba kioo kimeshushwa, hichi kioo kimevunjwa kwa mawe, na kama mnavyoona hali ya kioo chake cha mbele pia imevunjwa kwa mawe, gari zinapigwa na chupa za bia. Na matukio haya yote ni mwendelezo wa matukio ambayo yanaendelea hapa nchini Malawi. Madereva wamegoma, wanadai mishahara yao kuongezwa. Madereva wenzetu wa Tanzania wengine wamepigwa nondo za mikono, wengine wameharibiwa vioo vyao vya magari kama mnavyoona. Sawa. Yaani kiujumla ni kwamba tunateseka, tumewekwa matekwa ndani huko kwenye mayadi ya watu ambapo hatupajui, hatuna msaada wowote. Kwa hiyo yoyote yule anayepata video hii, tunaomba atusaidie kuposti kwa baadhi ya watu mbalimbali, ikiwemo waandishi wa habari. Tunahitaji serikali itusaidie kwa sababu tumeshaishiwa, tumekaa hapa ni siku nyingi, hatuna msaada wowote, na hawa jamaa hawataki kutuelewa na serikali yao imefeli kwenye maamuzi.
Karibu sana Ayo TV, na jioni hii tumepokea taarifa ambayo imekuwa ni video ikisambaa sana mtandaoni ikiwahusu baadhi ya madereva ambao wameshikiliwa kule nchini Malawi wakieleza kwamba wamekuwa wakifanyiwa vurugu na baadhi ya madereva wengine ambao wako kule. Sasa kuna moja video ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni ikionyesha dereva akilalamika kwamba licha ya kushikiliwa ila magari yao yameharibiwa kwa kupasuliwa vioo, taa pamoja na baadhi ya vitu vingine, na madereva wa kule ambao wameweka mgomo wakidai serikali iweze kuwaongezea mishahara. Sasa tumempata mmoja wa dereva ambaye yupo kule Malawi ambaye yeye ndiye amehusika kurekodi hiyo video ambayo inasambaa. Huyu anafahamika kwa jina la Athumani. Tuko naye kwenye line ya simu, tunazungumza naye kwa kile ambacho kinaendelea huko Malawi. Hebu ungetueleza namna hali halisi ambavyo mmekutana nayo huko ili Watanzania wapate picha.
Ni tatizo tu la kwamba wanadai haki zao za udereva. Kwa hiyo wanaishinikiza serikali yao iweze kusikiliza matatizo yao. Sasa na wenyewe inaonekana wananchi wa huko wana nguvu kuliko serikali, kwa sababu serikali imekuja mara kadhaa na inakosa maamuzi juu yao.
Okay.
Tunashukuru Mungu kwa sababu matatizo yametokea ni madogo na wameshaweka sawa, na wanachokifanya wao ni kuzuia tu magari na hawataki lori lolote litembee, iwe la mafuta iwe la kontena, hawataki litembee basi. Kwa hiyo wanasema mpaka pale serikali itakaposikiliza ndo wataweza sasa kuweza kuachia magari yaendelee kufanya kazi za kawaida. Kwa hiyo haijalishi huku tupo au una mzigo, hakuna ruksa lori lolote kutembea mji wowote katika nchi ya Malawi. Na kama utalazimisha kutembea, basi wanaharibu matairi, wanavunja vioo, na wewe mwenyewe pia dereva unaweza wakakudhuru, kwa sababu kuna baadhi ya madereva ambao wamekutana na kadhia hiyo na wengine wameumia. Na hii sio kwa Tanzania tu, ni madereva wa makampuni mengi ikiwemo kuna Saudi, kuna Msumbiji, kuna Zambia na hata madereva wa Malawi hapa hapa pia kuna wengine ambao hawakuwa wanahusika na huu mgomo, waliamua kufanya kazi, wamekutana na kadhia hiyo pia.
Okay, kwa hiyo swala ni wao madereva wa huko wamegoma, hivyo wametaka serikali iwaongezee mishahara na kuamuru magari yote hata kama ni madereva mataifa mengine na wao wasitembee barabarani.
Ndio hivyo, swala liko kama hivyo.
Sawa, na kwa upande wa Tanzania labda kuna yoyote ambaye amepata madhara ambaye ni dereva mwenzenu?
Kuna madereva tu ambao gari zao zimeharibiwa vioo na mwingine ameharibiwa taa. Kwa hiyo na mwingine amepata majeraha kidogo. Kuna mmoja alipigwa wakati anapiga na chuma kwenye kioo, alipigwa kwenye kidole, vidole vilikuwa vimevimba, alipigwa mwingine ambao yeye tu baada ya kupasuliwa kioo na pia alipata majeraha ya vioo, lakini sasa hivi kidogo anaendelea vizuri.
Okay, sawa. Kwenye video ambayo nimetumiwa, anayesikika akirekodi ile video ilikuwa ni wewe?
Mimi ndo nilikuwa na rekodi ile video.
Okay, sawa. Labda serikali ya huko imeamua nini kwa nyinyi ambao mmewekwa sehemu moja kwanza kwa ajili ya kusubiri wao wakati wanaendelea kufanya mambo mengine?
Serikali ya huko haina nguvu. Serikali kama inazidiwa nguvu na wananchi. Kwa hiyo sisi tulikuwa hapa tumejipanga madereva, tunataka tuongee na chama cha madereva Tanzania ili waweze kuwasiliana na chama cha madereva wa huku, ili labda wao wataweza kutoa taarifa nini kinaendelea, ili tukajua kwamba ni muda gani ambao tunaweza kukaa huko, kwa sababu madereva wengine hawana chakula, hawana nini. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tuchangie vyakula madereva wote wa Tanzania, tunapika pamoja. Na pia kuna madereva wenzetu ambao wako sehemu za kupakilia, tumewazuia wasitoke huko mpaka pale tutakapopata taarifa nini kinaendelea huko kwa sisi ambao tuko eneo la tukio.
Okay. Nyinyi mlitarajia kurudi Tanzania lini kama isingetokea hayo matatizo?
Kwa mfano kama mimi nilikuwa nakwenda kupakia jana, na jana hiyo hiyo nilikuwa nipakie kwa mujibu wa taarifa watu ambao wako eneo la kupakilia, kwa sababu wanasema hakuna foleni na mzigo ni mwingi.
Okay.
Ukifika unapakia, unasubiria dokumenti na kuondoka. Kwa hiyo kama ingekuwa kuchelewa, dokumenti ndio zingetuchelewesha kuweza kurudi, lakini kuna madereva wengine hapa wameshapakia, walikuwa wako njiani kurudi. Kwa hiyo kadhia imewakuta wakati wanarudi, na kuna wengine walikuwa wanaenda Msumbiji, kadhia imewakuta wakiwa safarini kuelekea Msumbiji, wote tumekusanywa hapa. Kwa hiyo mipango ya Mungu ndio ingeamua ni muda gani tungekuwa tumefika Tanzania, ila kwa sasa tuko chini ya madereva wenzetu hawa na tunasikiliza na kutii kile ambacho wao wanakihitaji kwa sasa. Endapo pale serikali yao itakapokuwa imewasikiliza matakwa yao, basi nafikiri watatuachia. Sasa imebidi tuwe chini yao, hakuna namna nyingine.
Mmejaribu kuomba msaada labda kwa serikali hata kwenda ubalozi ambao uko hapo Malawi?
Kwa bahati mbaya hatuna connection ya mtu wa kutusaidia juu ya hilo.
Kutoka hapo mlipo mpaka Malawi mjini ni kama kilomita ngapi?
Ndio hapa nilipo mimi na kilomita mjini ni kama kilomita 18, na kutoka hapa mpaka nilipokuwa nakwenda mimi kupakia ni kilomita 25 hivi au 30.
Okay. Bana, poleni sana, huenda Watanzania sasa hivi wanakusikiliza, ulikuwa una lipi la kuwaambia?
Si tunachoomba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kwa sasa hawadhuru mtu, ni wametushikilia tu. Kwa hiyo si tunafikiri watuombee tu yasije yakatokea madhara kwa mtu yeyote, waendelee kuwa na moyo huu huu kwamba watushikilie, lakini wasitudhuru. Tumebidi tuwe wapole na kusikiliza kile wanachokihitaji. Kwa hiyo Watanzania watuombee tu Watanzania wenzao, basi hicho ndio cha msingi kwa sasa tunachokihitaji.
Pole sana.